Unajua hapa kuna wenyeviti wa vitongoji, si ndio? Kwa hiyo ni baraza ambalo lina kazi kama zile za baraza la madiwani katika mahala pake, si ndio? Kwa hiyo majukumu yenu na yetu, malengo yake yanafanana. Yote ni kuhakikisha kwamba tunasimamia maendeleo katika eneo letu. Inawezekana tunatofautiana namna gani tunasimamia tu, nyinyi mnapanga mipango, mnaishiriki katika utendaji wake, na mnasimamia, mnahamasisha. Lakini na sisi kwa namna nyingine pia tunafanya yetu yale ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa lengo lile lile kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana, kwa sababu panapo rushwa maendeleo hayawezi kupatikana. Matokeo ya ubadhirifu wa mali za umma, watu wanabadilisha mali za umma kuwa zao binafsi. Mwisho wa siku lengo lililokusudiwa katika kumhudumia mwananchi haliwezi kufikiwa. Kwa hiyo hili kwa upande wetu na nyinyi tunatafuta namna tu ya kufanya, lakini lengo letu huwa ni moja. Kwa kujitambulisha kwenu hapa, sidhani kama hamuifahamu vizuri taasisi yangu, nadhani mnaifahamu na majukumu yake vilivyo kabisa. Kwa hiyo mimi nisisitize tu kwamba kwa kufahamu hivyo, tuendelee kuwa kitu kimoja, tushirikiane. Mimi nipo huru, namba yangu ya simu nitaitoa, mtakapohitaji kunitumia wakati wowote, msisite kunipigia simu, msinifanye kuwa ni mgeni kwenu. Mimi na nyinyi hatutakiwi kuwa na ugeni. Sisi nimekuja hapa kufanya kazi katika nafasi yangu hii, basi nitafute wakati yote, niambie tatizo lililopo, nitake nishughulikie, na ikiwezekana nikupe feedback kabisa namna gani nimeshughulikia. Kwa ushirikiano namna hiyo ndivyo wote kwa pamoja tunaweza kutimiza lengo letu, kuhakikisha kwamba tunamhudumia mwananchi na kumpatia maendeleo yanayostahili. Hakuna jambo lingine, lengo ni hilo. Kwa hiyo baada
Kwa nini natoa shukrani hizi za dhati? Wamekuwa wakipokea kero na kuzifanyia kazi mara moja. Moja ni kero moja ambayo kuna mwananchi mmoja alikuwa amedhulumiwa nyumba hapa kwa kukopeshwa fedha, lakini ile ilikuwa ni kero kubwa sana. Alipewa fedha milioni 30, lakini pia akachukuliwa nyumba na yule mtu aliyekuwa amemkopesha akaenda kuchukua ile nyumba kujifanya ni ya kwake. TAKUKURU mkoa wa Songwe walishughulikia, nadhani hata wiki mbili hazikufika. Ile swala likawa limekaa vizuri na wakabadilisha hati wakamrudishia yule mtu, kwa sababu walipiga mahesabu thamani ya ile hela na thamani aliyokuwa amekaa ikaonekana hamna anayedaiwa. Hilo tunawashukuru sana. Lakini pia na matatizo ya watu tu mbalimbali ambao wameendelea kutusaidia, hususan hata mimi wamenisaidia sana. Kwa hiyo kama mgeni sisi tunakukaribisha sana mkoa huu wa Songwe. Mkoa wa Songwe uko vizuri sana, lakini pia tunaomba kazi iendelee. Asante.
Hata juzi juzi tu hapa kumetokea tatizo moja ambalo kimsingi ni tatizo ambalo ni baya. Kuna mtoto wa miaka 11 amebakwa na mtu, na mtu akaamua kutumia pesa kuhakikisha kwamba anavuruga kila kitu, lakini tulipowapelekea TAKUKURU hilo jambo wamelipokea kwa mikono miwili, wanalifanyia kazi. Mtu ana pesa kubwa kweli inawezekana pengine, lakini amembaka mtoto wa shule hapa hapa, lakini tayari yuko mezani kwenu kamanda. Utakapofika kule utalipata tu liko mezani kwenu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ushirikiano na mbarikiwe sana katika hili, kwa sababu ni chombo kilichoanzishwa kusaidia watu, lakini kweli mnasaidia watu. Mheshimiwa Mwenyekiti.